Habari ya wakati huu mtazamaji wa Nditi Online TV, kama kawaida tunaendelea tena na mambo fulani, mastori fulani ya kuvutia, kufurahisha ambayo najua hukuwahi kuyafahamu kabla, na kama uliyafahamu basi ni kwa kiasi fulani hivi, lakini sio cha kiwango ambacho kile ambacho nataka ufike, viwango vikubwa kabisa vya ufahamu ambavyo vinaburudisha, vinaelimisha vile vile. Leo bana tupo katika Biblia bana, katika Biblia. Unajua leo nataka kwenye Biblia ujue ni watu gani muhimu 10 au 11 ambao walikuwa ni muhimu sana katika Biblia kufanikisha mambo ya kibiblia. Yaani watu ambao wanatajwa kwenye Biblia kwamba walikuwa ni very important person, yani VIP kwenye Biblia. Na kwa nini waliitwa VIP au kwa nini walifanikisha kuitwa very important person? Kwa nini ilikuwa hivyo? Bwana, kazi walizofanya zilikuwa ni kazi ambazo zilitukuka sana kwenye Biblia ambazo zinabaki kwamba ni kielelezo cha nguzo muhimu sana katika imani za Wakristo na imani nyingine pia. Sasa hawa ni watu ambao wametajwa kutumika kwenye vitabu vingi sana kueleza historia yao muhimu sana kwa kile ambacho walikifanya katika ulimwengu huu. Namba moja kabisa bado tunaanza na Adamu na Eva au Adamu na Hawa au Hava. Hawa mabwana wanatajwa kwanza ndio chanzo cha ulimwengu huu kuwepo. Yaani wakati ulimwengu unaumbwa basi uliumbwa kwa ajili yao. Mungu aliweka kila kitu kwa ajili yao na akataka waje ulimwenguni kuujaza ulimwengu. Naambia kila kitu ambacho unakiona basi Adam na Eva au Adam na Hawa wao ndio walikabidhiwa kila kitu na dunia ilikuwa paradiso wakati wa utawala wao. Basi hao inasemekana ndio chanzo cha dhambi zote ambazo unaziona ulimwenguni kwa sasa hivi. Kwa nini? Walikiuka amri ya Mungu wakiwa wote pamoja. Japokuwa watu wengi wanazungumza vingi sana kuhusiana na jamaa. Wengine wanasema kwamba aliyekosea ni Eva, kwa nini alimtuma Adam kula tunda au kwa nini Adam alitii amri ya mwanamke. Lakini mwisho wa siku wote walihukumiwa kwa adhabu na makosa ambayo waliyatenda pale kwenye bustani. Basi tukaanza kuishi chini ya adhabu yao mpaka leo. Dunia inatumikia adhabu ya mabwana wawili, Adamu na mkewe Eva au Hawa. Mwanamke atazaa kwa uchungu au kifo. Kifo tuliambiwa kwamba mwanadamu utakufa hakika. Ina maana ile ni adhabu ambayo hawa mabwana wawili ndio wasababisha tokeo. Kwa hiyo anatajwa katika nafasi ya kwanza kwamba ni very important person katika Biblia. Mwana namba mbili bana yuko mtu mmoja Nuhu au Noa. Nuhu bwana, wakati Mungu ameshakafilika kabisa, ameamua ulimwengu is over, hataki kuendelea nao tena, ni kuteketeza kwa maji. Akamwona Nuhu peke yake ana upeo fulani wa kuelewa mambo fulani au ana hofu fulani hivi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwona Nuhu au Noa ni mtu sahihi sana kwake kubadilisha ulimwengu huu, ndipo anamwagiza atengeneze safina ambayo alijenga kwa miaka 40. Imagine Noa alikuwa ni mtiifu sana au Nuhu, yeye na familia yake. Kinyume na hapo miaka 40 mingi sana mtu kuendelea kufanya kazi hiyo hiyo kila siku na uone mwisho wake wala hamna anayekulipa. Unajua sio kazi nyepesi hivyo unavyofikiria, kutii amri ya Mungu kwa miaka 40. Kwa hiyo jamaa kutii kwake ndo angalau katika ile gharika wakanusurika baadhi ya watu wachache, sio chini ya watu 8 kama sio 9 tu ndio wananusurika kwa sababu ya kutii kwa Noa. Kwa hiyo Nuhu ni mtu muhimu sana, anatajwa kwenye Biblia kutii amri ile pale. Namba 3 pale Ibrahim. Ibrahim ni mtu muhimu sana kwenye Biblia. Very important person kwa sababu yeye anatajwa kuwa mwanzo wa imani au mwanzo wa imani ya Ukristo, vile vile Uislamu pamoja na Uyahudi. Huyu bwana anapatikana kwenye vitabu vyote vitatu. Wayahudi wanapatikana, kwenye Ukristo anapatikana, kwenye Uislamu anapatikana. Ana mizizi fulani ya kiimani. Yeye alizaa mataifa, unaona? Yeye anazaa taifa la Israeli na mataifa mengine yaliyoko pembezoni pale mwa dunia hii. Anakuwa chanzo cha imani ya ukombozi. Harakati za mwanadamu kukombolewa na Mungu zinaanzia kwake, kwa Ibrahim, kwamba Mungu anaona sasa aende kwa njia nyingine tofauti kidogo kumfuata mwanadamu katika ukombozi. Yaani Mungu alisema hatateketeza tena kwa maji wala kwa moto. Kwa hiyo akamwona Ibrahim ni mtu sahihi wa kutekeleza ile agano lake. Ibrahim katika nafasi hiyo hapo ya tatu. Ukiangalia nafasi ya nne tunakuja kumweka mtu mmoja anaitwa Musa au Moses. Musa bana anatajwa mtu muhimu sana kwenye Biblia kwa sababu yeye alipokuwa kule Misri, yeye ndo alitumika na Mungu kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ile, kuwavusha kule ambako wana wa Israeli wanatajwa ndo watu ambao agano la wokovu lilianzia kwao. Musa alitii amri za Mungu nyingi sana kiasi kwamba asingetii labda huenda angeweza kuharibu ile kazi ya Mungu kwa namna kubwa, lakini alitii kwa kila alichokifanya. Kwa sababu kumbuka Musa alishia kutoroka pale Misri kwenda nchi ya jirani baada ya kufanya makosa kumuua mtumishi wa Farao. Lakini Mungu anamtokea Musa katika mazingira ya ajabu na kumwambia arudi kwa Farao akamwambie anawahitaji watu wake. Ni muhimu sana. Awarudishe katika nchi ya ahadi ambayo yeye mwenyewe hata alikuwa haijui. Anapeleka milimani, njiani, jangwani kwa shida na raha kuhakikisha watu Wanafika nchi ya ahadi. Lakini vile vile Musa anapewa sheria, zile sheria 10 au amri 10 ili wanadamu wazifuate, yani wale wana wa Israeli ambazo tunazo mpaka leo. Alipewa Mlima Sinai. Anawapeleka mpaka nchi ya ahadi ambako ni kule Israeli, lakini japokuwa anasema wengine wengi akufia pale ambako ni Kanaani. Kanaani baadaye ikaja kuwa Israeli. Anakufa akiwa na miaka 120 Musa. Mwingine nafasi ya tano hapa unamwangalia mtu mmoja anaitwa Daudi au David. Huyu alikuwa mkuu wa nchi ya Israeli akitoka chukua nafasi ya mtu mmoja anaitwa Sauli. Anakuja kuchukua nafasi yake. Kumbuka alipomuua Goliati. Akiwa mtu mmoja ana vituko sana, ameshawahi kufanya dhambi nyingi sana ambazo ziliweza kumuudhi Mungu. Unajua anawashinda maadui kwa nguvu ambayo si ya kawaida, kwa kumtii Mungu ambao alikaa pale zaidi ya miaka 500 akiwasumbua. Daudi anatawala nchi ya Israeli. Unaona? Anatawala nchi ya Israeli, lakini katika utawala wake anafanya madudu mengi sana ambayo yanakwenda kumuudhi Mungu kutokana na tabia zake za binadamu. Anafanya uzinzi na Bathsheba, na kwenda kumzaa Suleimani kule kwenye uzinaa. Mmoja wa askari wake waaminifu Daudi ambaye anaitwa Uria, kumbuka alifanya dhambi ile na kuificha. Lakini vile vile hakuishia hapo, alifanya dhambi ya kumuua Uria. Daudi akafika hapo ikafika ni kazi sana. Sasa baada ya hapo dhambi ikamkabili akamtesa. Daudi alikuwa ni bingwa wa toba na kutubu na kuelewa nini maana ya dhambi yake. Pamoja na uzembe huo, Mungu alimpenda sana kwa sababu na yeye alifanya taifa la Israeli kuwa taifa imara sana wakati wa utawala wake likimtumainia Mungu. Mwingine nafasi ya anataja nafasi ya sita hapo, nafasi kwenye ya saba hapo, ya saba, not ya sita, ya saba, Elia. Nabii Elia akiwa kama mkuu, nabii mkubwa sana. Aliweza kudhibiti sana masuala ya kuabudu miungu wengine. Unaona? Miungu wengine aliwadhibiti sana watu wasifanye hivyo. Kumbuka walikuwa wakiabudu Mungu Baali pale. Naona milima ya Karmeli huko Mashariki ya Kati au Israeli. Alifanya tukio kubwa sana baada ya kuwaita wale manabii wa Baali, bana, Mungu ni yupi? Ni yuyu. Basi akawakatalia, Mungu sio huyu, ni huyu. Basi unakumbuka kama kipindi kile alivyoomba Mungu wake ashushe moto na Mungu wa Baali ashushe moto, Mungu wa Baali akashindwa, yeye Mungu wake akaweza, akaamua kuwaua manabii wa Mabaali, kurudisha tu ile imani kwa Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi. Alifanya matukio karibu na mto Jordan, lakini no, ilikuwa ni milimani, sorry, ilikuwa mto Jordan, ilikuwa katika milima huko nchi ya Kanaani. Baada ya hapo akiwa katika karibu na mto Jordan akapanda gari la moto ambalo lilimpeleka mbinguni. Kumbuka alipanda kwenda mbinguni pasipo kufa. Watu wanasema akamwachia Elisha kazi, maana ile kanzu wakati anapaa ile kanzu ya unabii aliiachia, ikatoa kwa Elisha, Elisha akaivaa yeye, akaachiwa nguvu zote za Mungu. Lakini wengi wakasema Elia atarudi tu siku yoyote. Wengine wanasema kwamba Elia alirudi akiwa amezaliwa akiitwa Yohana. Sijajua kama ni kweli, lakini ni Yohana yule ambaye alikuja kumbatiza Yesu. Anasema ile ilikuwa ni nafsi ya Elia ilirudi kwenye yani nafsi ya Elia ilirejea kwa njia ya Yohana. Yohana akazaliwa tena kisha akaja kuuawa kukata kichwa. Watu wanasema hivyo katika waliobebea Biblia. Nabii mwingine kwenye nafasi ya 8 huku kuna mtu anaitwa Isaya, very important person. Huyu Isaya bwana alikuwa mtu muhimu sana kwenye Biblia. Ushawishi wake ulikuwa ni mkubwa. Yeye alikuwa anafanya kazi ya kuikomboa Yuda isiangamizwe katika mwaka wa 700 kabla ya Kristo. Wakati huo ilikuwa ni miliki ya Ashuru, ulikuwa utawala wa kipagani sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hataki ule utawala uangamizwe kirahisi au uondoke kirahisi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye akitetea imani ya Mungu katika utawala wa Ashuru kipindi hicho. Sasa unajua alikuwa pia ni bingwa kufuatilia mambo ya siasa, alikuwa akitengeneza mivutano mingi kwenye siasa. Unabii wake mwingi ulikuwa ni wa uadilifu mkubwa na hajawahi kupokosea. Anatabiri sana ujamaa. Baadaye anatajwa kwamba ndio alimtabiri Yesu Kristo kwamba atazaliwa Emanueli, yeye Mungu pamoja nasi. Na akasema kwamba hiyo atakuja mfalme wa amani kipindi hicho kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Ni huyu huyu nabii Isaya. Mwingine nafasi ya 9 hapa anasogea mtu mmoja anaitwa Mariamu mama wa Yesu. Mariamu mama wa Yesu. Unajua Mariamu mama wa Yesu bana ni mtu muhimu sana. Anatajwa yeye kwa unyenyekevu wake mkubwa wa kutunza bikira yake mpaka ikajaonekana amekuwa mtu mzima kati ya miaka 17 kama sio 15. Alicheza na miaka hiyo michache sana hapo duniani. Akapewa kazi ya kumzaa Yesu. Lakini kwa nini Maria anaheshimika? Kwa sababu anatajwa kwamba utulivu wake na uaminifu wake mbele za Mungu Na wanadamu ulimfanya yeye akachaguliwa, kwa sababu alikuwa bikira, hakuchezewa na wanaume ovyo ovyo, kuishi katika dhambi. Kwa Mungu alimwandaa mapema ufahamu wake. Yusufu anamposa akiwa bikira. Fika pale anapata mimba isiyoeleweka, yani ilikuwa na miujiza, kwa sababu wakati ameposwa tayari mimba ilikuwa ishaingia, ikasemekana ni ya Roho Mtakatifu. Sasa ile mimba wasema ni Mungu, kwamba ile mimba endelee kwamba Mungu ndiye baba wa Yesu wa kile kichanga. Wengine wanasema vitu vingi, wanasema ni Mungu mwenyewe ndani ya tumbo la Maria. Hiyo sijafanya research sana, lakini wasema Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe tulivyo, alikuwa ni wa tofauti kidogo. Sasa yeye, injili nyingi zinasimulia, sikutaka kufika sana huko, sitaki kuweka mjadala, ila mimi nataka nijue tu umuhimu wa Yesu katika Biblia. Ukosefu wa ushahidi wa baba yake ikaonekana ni changamoto ya Yesu ni nani hasa. Unaona? Injili nyingine zikazungumzia mambo mengi kuhusiana na huyu bwana. Petro na Paulo aliweza kuongea sana mambo yake. Fundisho lake kuzaliwa na bikira alikuwa rahisi kama unafikiria. Makanisa ya kwanza, picha ya Mariamu ilionekana ni picha muhimu sana kwenye kuzibandika au kuzichora. Mama mwenye upendo, mwenye kujitunza na kutunza heshima yake mpaka kufikia hatua Mungu anamteua kumzaa nabii mkubwa au mtu mkubwa mwenye heshima, sio ya kitofauti, yani sio ya kawaida katika dunia hii. Ukizungumzia sio ya kawaida, maana yake hakuna mwanadamu amefika viwango ambavyo Yesu alifikia vya kibinadamu. Yaani ubinadamu wake ulikuwa sio wa kawaida. Wakristo wengi wanaamini kuhusu Mariam kwamba ni mtu ambaye maisha yake ni kielelezo tosha, hasa Wakatoliki na Waprotestanti, japo kwa kumetokea tofauti kidogo kati ya Protestanti na Wakatoliki. Unaona, walikuwa wakipishana sana kuhusiana na Maria, kila mtu anamuelewa kivyake. Wakatoliki wamefika mbali sana kufika hatua kusema watuombee Maria mama wa Mungu, kitu ambacho Wakatoliki, Waprotestanti ambao walokole wanapinga kidogo habari ya Maria kuombea kwa sasa. Hawezi kufanya hivyo, kwamba alikwisha fariki na hana uwezo wa kumkuta Mungu na kumshauri. Sasa hiyo ni imani za Wakristo wa ndani kabisa. Waislamu wakimuita Mariam, Isa bin Mariam, yani huyu Mariam ndo alikuwa ndo alimzaa Yesu. Maisha yake yote alikuwa na ubikira. Baada ya hapo unajua Maria alizaa watoto wengine Mariamu. Watu wanafikiri kwamba alimzaa Yesu pekee yake, alizaa wadogo zake kupitia njia ya kawaida ya kibinadamu baada ya Yesu kuondoka zake. Kwa hiyo akazaa watu wengine na Yosefu. Unaona? Lakini kumbuka Yosefu na Maria walikuwa na undugu, ni mtu na binamu yake. Alikuwa mtu na binamu yake. Sasa hiyo unajua ilikuwa ni imani za zamani kwamba binamu anaweza kawa binamu. Wakatoliki wanaamini kwamba huyu mama alipaa mbinguni akiwa hai. Walokole au Wakristo wanasema huyu mama alifariki dunia baadaye. Lakini mimi nakumbuka kama historia yake inasema alifariki dunia miaka mingi baadaye. Lakini wengine wanasema kwamba mama huyu alipalishwa. Lakini mwingine kwenye nafasi ya 10 huko mbele anasogea mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo Mnazareti. Yesu Kristo anatajwa kwamba ni mmoja tu muhimu sana. Amezaliwa katika mazingira katika kitu cha backwaters, enzi ya miliki ya Kirumi huko wakati Warumi wanatawala. Anaanza harakati zake akiwa mdogo sana. Kutokana na Agano Jipya lilikuwa likieleza Yesu Masihi au mpaka mafuta ya Bwana, Kristo jina la Kigiriki, mkombozi ambao Waisraeli wanaamini waliahidiwa na Nabii Isaya kwamba yeye anakuja kuwakomboa wao Waisraeli, na katika kuwakomboa wao Waisraeli ilikuwa ni muhimu sana yeye kufanya hivyo kuzidi ya utawala wa kizuluma wa Warumi pale. Kwa hiyo Waisraeli walimtegemea sana uzaliwaji wake kwamba angekuja kuwasaidia. Baadaye wakagundua Yesu hakuja kwa ajili ya mambo haya kuwasaidia wao. Kwa hiyo wakamchukia ghafla baada ya kuona mafundisho yake sio yale alikuwa akiyataka. Yaani hana mirengo ile ya zamani ambayo walifikiri atafanya kama Musa au na wengine waliopita. Yeye akaja kutangaza kitu tofauti, wakamkataa wakasema sio yule ambao tuliambiwa atakuja kutukomboa sisi dhidi ya dhuluma. Kwa hiyo Yesu akaja kutunza walioonewa, akafadhili, akawa ni mtu ambaye anatangaza upendo na amani siku zote, kitu ambacho Waisraeli hawakuona kama ni kitu sahihi kwao. Wao sio watu wa amani siku zote. Mnadhani unafahamu Waisraeli wanavyoishi, ni watu wa upanga. Sasa wakaona Yesu sio mtu sahihi kwa ajili ya kukomboa wao, wakamkataa. Kwa hiyo Kristo, Yesu anabaki kuwa icon kubwa sana. Huko kwenye nafasi ya 11 kwa yuko Petro au Peter. Petro bana, jina lake la lingine tunamwita Simoni, Petro au Mwamba, Kigiriki Petro, Peter. Yesu alimuita majina mengi sana ya kumpa utukufu pia. Anakuwa mwamba kweli kweli. Anasema ningejenga kanisa kubwa wala miamba ya kuzimu haita, milango ya kuzimu haitalitikisa kamwe. Anampa funguo za mamlaka nyingi sana. Yesu anamkabidhi Bwana Petro kwamba mimi naweza kuondoka, nitakuachia kazi yangu uendeleze wewe. Wakatoliki wanasema kwamba huyu ndiye papa wao wa kwanza wanavyodai wao.
Ni kitu ambacho Protestanti wanapinga kwamba Paulo hajaifanya kazi ya kanisa la Katoliki, bali alikuwa ni mtu kwenye kueneza imani ya Kristo mwenyewe. Sitaki kufika huko mjadala mwingine, wala sitaki maoni hapo. Lakini yeye kumbuka alimkana Yesu mara tatu siku ya kusulubiwa. Unajua huyu alikuwa alimkana Yesu siku ya kusulubiwa. Jamaa baada ya Yesu kuondoka anaeneza Ukristo akiwa Roma na anasambaza Ukristo sana kufikia mpaka mwaka 64 baada ya Kristo. Nero anamkamata Petro, mfalme wa Roma. Anamkamata Petro, anasema huyu ni mharibifu. Anaamua kumsulubisha kichwa chini miguu juu. Na Petro ndio alichagua afe hivyo. Kwa nini? Alisema kifo cha Bwana wangu sio cha kudhalilisha. Mimi siwezi kuiga kifo cha Yesu, acha nitafute kifo kingine mnigeuze. Unaona, huyu anatajwa nafasi kama ya 11. 12 huko kuna mtu anaitwa Paulo. Huyu anamtaja kwenye nafasi ya mwisho kabisa. Paulo. Paulo ukipenda unamuita Sauli. Huyu bwana anafahamu mtu wa Tarso huko. Paulo wa Tarso. Huyu jamaa unajua ni Mwisraeli au Myahudi aliozaliwa katika nchi ya Warumi, akiwa mwanasheria mmoja katili sana, akiitwa Sauli wakati huo, akaenda kuwaua watu waliokuwa wakihubiri habari za Yesu Kristo, akiwemo kina Stefano na wengine, kwa kuwapiga mawe, kufadhili mauaji dhidi yao. Anafanya jitihada nyingi sana za kuwapoteza, lakini kwa mara ya kwanza anakutana. Biblia nyingi ukiangalia yeye mafundisho yake, anaamini kwamba mafundisho ya Yesu ya Paulo pia alipingwa sana na Waebrania. Yaani Waisraeli wenyewe pia hawapendi mafundisho ya Paulo. Wanasema yalikuwa kinyume, yalikuwa ya hovyo hovyo tu, hakuwa na mafundisho ya maana. Waebrania hawamtaki mpaka leo. Paulo alikuwa anasafiri kwenda Damascus au Damasco au Damascus, ni nchi ya Syria, kwenda kuwaua na kuwakamata Wakristo. Lakini Yesu alimtokea na kumpofusha macho kama unakumbuka, kabla ya kumwambia kwamba Paulo atakuwa abadilike tabia yake. Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Ni huyu mtu ambaye anatajwa sana na Wakristo na Wakristo wamemuimba sana wakimzungumzia Sauli au Paulo. Kwenye Ukristo ni nguzo muhimu sana, lakini pia kwenye Biblia anataja ni moja tu muhimu sana kufanikisha zoezi la Biblia kuwa jinsi hivi ilivyo. Mimi bwana ni Silas Faustin Nditi, endelea kutazama Nditi Online TV. Tukutane tena wakati ujao.